Mambo sana kabisa, kama chuma.
Poa, wako vizuri? Kwa Mkapa.
Atokagi mtu hapa. Ukisikia atoki mtu kwa Mkapa atoki mtu.
Umekuja kushuhudia mbungi.
Ukisikia atoki mtu, ili la timu hii moja tu na si nyingine. Light hawa wangecheza na sisi kipindi cha kwanza nishamtia 4 hadi 5.
Kwa nini unasema hivyo?
Hawa si uliwaona walivyokuwa laini laini, wanazuia tu, wanakaa, unaona kiungo anapata mpira anaupiga kule, wanadondoka. Sasa sie kwa kasi yetu ungeona Okra anawakimbizia huku huku, anawakimbiza Sako hapa, Chama anawalainisha viungo vile kidogo kuwapiga piga matobo, lakini Moses Phiri pale anaua. Sasa unadhania kuna ni Muzamiru pale katikati anawavunja vunja, lakini na Kanuti pia anafanya yake. Sasa unadhania ngapi? Kipindi cha kwanza tu hawa nilikuwa natia 6 ni au
Mzaramo, hebu niambie wewe umeshuhudia dakika 90 za namna gani?
5. Nimeziona dakika 90, nikagundua kwamba timu ya wenzetu ni madhaifu sana, ni dhaifu. Hamna wachezaji wenye, wachezaji wapo wanahesabika, lakini hakuna quality ya wachezaji wazuri kwenye kikosi cha kwanza wataweza kuwakilisha vyema kimataifa. Pata tabu. Hii timu hii hata angecheza na Azam angemuua huyu timu.
Kwani kosa kubwa wewe umeliona sehemu gani?
Sioni wachezaji, ball haitembei. Yaani unaona kabisa mpira wa kawaida gonga gonga, jamaa wakifanya marking, wakichukua wanapiga pasi mbili tu wanaondoka. Wao ilikuwa haionekani kitu kinachofanya. Sasa wajifunze kitu kimoja. Simba anapokuja hapa, anakuja anacheza na Almerek, labda anacheza na TP Mazembe, alafu anapata ushindi. Wasione ule ushindi ndondokela. Simba anakuja anacheza makundi, klabu bingwa. Wasione kwamba yule walikuwa wanasema wanajificha kwenye kimvuli cha corona. Ina maana ile sio corona. Corona si bado inaendelea, na wao wamehamasisha watu kuchanja wajikinge. Hawa wameenda kwenye hiyo hiyo luza na wameshindwa. Kwa hiyo Simba mwanamme, Simba anacheza mpira wa kweli. Ndio maana unaona anapata. Lakini wao wanasema mnaingia huko kwa ajili ya corona. Sio corona, tushaingia tayari kwenye makundi. Sio corona, uwezo wa timu. Tunapiga mtu kwake, tunakuja kumaliza hapa. Mpaka tunaingia, tunapiga mtu kwake na tunamaliza hapa, tunapiga kwa Mkapa. Zamani ilikuwa huko tukienda kama tumefungwa kidogo moja, tukija huku tunamaliza hapa. Lakini sasa hivi Simba hii tokea hapo nyuma inafunga huko na inamaliza na huku. Kote kote tunafunga. Hatuendi huko tukafungwa tukaja huku. Ndo Simba. Sasa inaenda kwenye makundi. Kwenye makundi huyo anayotakwa kupangwa na Simba ye mwenyewe anaunyaunya huko. Anatetemeka huko huko.
Yaani Mzaramo kwa kuangalia tu mtani kasuluhu leo maneno yote hayo.
Ndo katoka. Kwani hii mara ya kwanza si amekuja hapa Al Hilali? Al Hilali kaja wamesuruhu 1-1. Alivyoenda kule kapigwa 1-0. Akaja huyu nayo ndo kashasuluhu, anaenda kule Kipanga alisuluhu na huyu bila bila. Hawa wamekuja hapa kuzuia. Wakienda kwao huko wanakuchezesha kwenye baridi na saa 4 usiku. Wachezaji anakuwa ana nguvu ya aina yake. Akipiga mpira kaachia pasi anaondoka, anatembea. Utaweza kusema hey, hawa wenzetu wako 25. Sasa fikiria kila dakika utashangaa mnaleta kati. Kila dakika mwisho wa siku mnazoea Kipanga katoa draw hapa kule kaenda kuchezea 7. Kwa nini hatusemi hakufungwa 1-0? Kwa hiyo na yeye katoa draw hapa akajipange kule kupigwa at least 5 kwa kuwa timu kubwa.
Kwa nini Mzaramo umemchukulia hivyo mtani kwamba akienda kule atapoteza kwa idadi kubwa ya magoli?
Hakuweza kufanya vizuri hata siku moja. Anapoharibu hapa kwenda huko hawawezi. Simba hapa sisi kwenye kumbukumbu yetu tushawahi kufungwa 4-0, wao wakawa wanacheka. Tukaenda ugenini tukashinda 5, tukaendelea hatua nyingine. Sasa wao haijawahi kutokea. Kwao hiyo hicho cha kufanya hicho, yani kwake hakufanya vizuri akafanya vizuri kule, hicho ni kioja hiko. Haiwezi kutokea hiyo.
Lakini wanasema mpira mchezo wa kikatili afu wa makosa. Kwa hiyo yote inaweza katokea.
Kwa hii mimi nasema yala yala ya shababi yala. Shughuli shamba tana na mvua, wali utaliwa wima tu kule. Haina shida.
Umezungumzia pia kuhusiana na wachezaji, umesema kwamba umeona performance ilikuwa kawaida sana, ila kuna wachezaji mmoja mmoja ambao umesema wamejituma kama wakina nani?
Ukikaa yani ukiangalia unaona kabisa, kwa sababu kama wanajaribu kusajili mchezaji alafu wanasema huyu kwa ajili ya Babu Unyango. Wamemsajili huyu kwa Babu Unyango atakoma, alafu unakuja kumchezesha na Club Africa. Alafu hapo hapo unataka akupe kitu. Kitu gani? Iko kitu umepata kwa, umetaka kwa Babu Unyango. Na Babu Unyango alivyosikia vile akaanza kujifua kuhakikisha kwamba huyu mtu asinisogelee. Unaona Kaluzi sasa hivi dirisha dogo sidhani kama atakaa. Anaonekana wa kawaida sana, wa kawaida sana Tuisila Kisinda.
Nani sasa?
Swala mzee wa kawaida sana.
Swala mzee vipi?
Tuisila Kisinda swala aliyezeeka. Zamani wakati Tuisila Kisinda Sio mzee alikuwa akikimbia anafika mpaka kule golini, anaweza kwenda na akafunga, lakini sasa hivi anaweza kukimbia na mtu akakimbia mara huyo nje akaenda moja kwa moja. Kwa hiyo ni upeo ule wa akili umepotea, ndo swala mzee.
Na hawa waliofanya vizuri siku hii ya leo?
Kwa hiyo hawasaidiki. Waliofanya vizuri wanajulikana. Umekaa unamwangalia Aziz Ki kajitahidi kaperform vizuri, lakini unakuja unamwangalia Dickson Job pia ameperform vizuri. Ukienda nilikuwa namwangalia Kibwana Shomari amejitahidi, amecheza na watu wenye experience akawa anajitahidi anatoka. Mayele watu walikuwa wanasema bwana wanamkamia wamemgugo, kila anapoenda juu wale jamaa warefu akienda juu yeye kaenda zaidi, yule namba 32 alikuwa yeye anachukua mpira yeye tu. Kienda wanamfanyia marking watu wanaondoka kumtegemea yule. Lakini unaangalia Feitoto alikuwa mfu kabisa na yeye hakuwa na chochote. Ukiwaimba sana wachezaji hawawezi kukupa kile unachokihitaji. Ukiwaimba sana na ukileta urafiki sana basi wanajiona star. Kwa hiyo hamna kitu. Simba unaona kila mtu pale, kila mtu anaimbwa, lakini anacheza mpira kwa ile mpira wake ndo anauma. Leo hii Sako unamuona akikaa anafikiria sijui nitapangwa leo. Unamwangalia Peter Banda sijui nitapangwa leo. Oakland anaona 70% leo naanza leo. Analala na akili yake, mimi kesho nitaanza leo. Chama anaweza kusema 99 naanza kwa sababu mimi ndio mpishi. Kwa hiyo naanza. Moses Phiri anajulikana, lakini kule kwingine kule kila mtu anajiona Fei nitaanza, Aziz Ki nitaanza, Swala mzee Tuisila nitaanza, huyu miguu mibovu Juma Shabani Pancha nitaanza.
Mbona miguu mibovu vipi?
Mwamnyeto ndo ana wasiwasi tu kwa sababu anajua pale atacheza Dickson na Bangala. Yaani kingine unakiangalia tu.
Tuweke saa hapa kwenye miguu mibovu ulivyomtaja Juma Shabani.
Sasa si umeona wamesajili mtu, oh Newcastle huyu atawakomesha. Huyu hata hizo mechi za kawaida achezi. Umemuona Bigirimana? Umemuona? Hamna kitu, hamna kitu. Wasajili vizuri, wasajili vijana waje kufanya kazi. Watarudia kule kwa Yipe. Ndio maana unaona sie wenzao tunafanikiwa. Tukisema kwa Mkapa hapa tunachukua pointi 9 makundi, basi hatubahatishi, tunachukuaga zote. Wanaonaga mpaka inapangwa, labda wanaona kundi Al Ahly yupo, alafu wanashangaa yuko isi vita sijui yuko, wanaona huyu Simba huyu apiti hapa, yeye ndo underdog. Unakuja unashangaa Al Ahly anakuwa chini ya Simba hapa, anakufa kwa Mkapa. Yaani tukisema kwa Mkapa, kwa Mkapa uwanja wetu kunu uko kukaja kuisanmiena kubuja kitali. Atakayekuja yoyote na nguo yake akitoka hapa anaondoka uchi, kazalilika. Na wao wanawasindikizaga, wanawaona wanavozalilika.
Kwa mtani akienda kule
Akienda kule shughuli hamna, kama nilivyokuambia, yala yala ya shababi yala, shughuli hakuna.
safari ya Simba Sports Club,
Kama kawaida tunasubiria makundi tuanze kuokota tatu zetu za kwa Mkapa, lakini kwa kuwa tushaimarika tunaenda kudokoana kule tatu, tunakuja huku. Kwenye huko katika wale majiant wote wanakimbia wasipangwe na Simba wote, lakini kwa kuwa kifo kitamwandama basi anajua oh, ndo anaomba dua, lakini akipangwa basi afanyaje? Lakini angekuwa na uwezo wa kukataa angekataa. Kwa hiyo yale majiant yote wanajua da, kwa Mkapa pale lazima nikafe, na wote waliokuja kwa Mkapa au majiant wamekufa.
mtani umemkamia.
Sio nimemkamia Orlando wako Mamelodi wakitoa timu zao wanaingia huko wanakwenda mpaka hatua za mbele mpaka robo finali na nini. Na Tanzania tuwe hivi. Sasa hawa wenzetu wote wanaturudisha nyuma. Wafanye vizuri, wasajili wachezaji vijana wazuri na waache kusajili majina kama enzi ya zamani, Papa Moringa, Falcao, sijui Haruna Sebumana, PS Machine, yale yanawaharibu, waache yale. Wakiacha yale basi atafanya vizuri.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.